Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Kibubu cha Wema. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia, tulikuwa tumeshafahamu kwamba jina la yule msichana mrembo aliyepata ajali na kupoteza fahamu alikuwa anaitwa Eva, na kupitia simu yake Eva ambayo ilikuwa kwa Elisha, Elisha aliweza kuzungumza na baba yake Eva na kumweleza ukweli tatizo ambalo lilikuwa limemkuta binti yake na kwamba kwa sasa yuko kwenye hospitali ya Mloganzila. Lakini pia tulikuwa tumeshamalizia kuijua historia yote ya maisha aliyopitia Bwana Elisha Ernest Mwagama, mzaliwa wa Songea, na kisa chake cha kuja hadi hapa Dar es Salaam na maisha yake ambayo alikuwa ameyakuta na yale ambayo alikuwa anaishi kwa sasa. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 4 na tunaanzia pale pale hospitali ambapo Bwana Elisha Ernest Mwagama alikuwa amemaliza kuzungumza na babake na Eva, na sasa alikuwa anastuliwa na huyo nesi ambaye alikuwa pembeni yake. Wewe ndio Elisha Ernest, si ndio? Aliuliza pale swali huyo nesi, na huku alikuwa anamtazama tu Elisha. Ndio, ni mimi nesi. Vipi lakini mgonjwa anaendeleaje? Aliuliza pale swali Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na shauku. Mgonjwa wako bado hajarejewa na fahamu, lakini mapigo yake ya moyo yanazidi kuimarika. Nimekuja kukuchukua hapa ukaone sehemu ambayo tunakwenda kumlaza, ni ghorofa ya pili. Alikuwa anazungumza vile huyu nesi ambaye alimuongoza Elisha mpaka ghorofa ya pili kabisa ambako alilazwa ugonjwa mahututi. Alipomuona mgonjwa na kisha kujiridhisha, akaambiwa kwamba anaweza kwenda kupumzika, na kama alikuwa anakaa karibu na pale basi anaweza kwenda kulala nyumbani na aje kesho majira ya saa 12 za asubuhi. Elisha alipotazama muda na kuona kwamba ilikuwa imeshatimia saa 4 za usiku, akaona kwamba hakuwa na haja ya kurejea kule Luguruni, badala yake alale pale pale hospitali mpaka asubuhi, ndipo aelekee nyumbani kwake akatazame gari la yule msichana na kisha aende Mbezi ambako alikuwa anatakiwa kufanya kazi ya kuchota maji pale hotelini kama kawaida. Nusu saa baadaye simu ya yule msichana Eva ilianza kuita tena, akiwa amepiga tena baba wa mgonjwa. Safari hii Elisha alipokea mwenyewe kwa sababu alikuwa ameshajua namna gani ya kupokea simu ile. Alo, habari za saizi? Alisalimia vile Elisha. Nafikiri unafahamu vizuri kabisa kwamba haiwezi kuwa nzuri, sio? Sikiliza kijana, ni sahihi unaitwa Elisha, si ndio? Aliulizwa vile swali Elisha, japo alikuwa ametaja jina lake mbele ya mzee huyu alipozungumza mara ya kwanza, lakini hakuamini kama mzee huyu alikuwa amelishika jina lake mara moja ile. Ndio mzee, mimi naitwa Elisha. Alizungumza vile Elisha bila kuuliza alikuwa amejuaje jina lake, kwa sababu mara ya kwanza hakuzingatia kabisa utambulisho wake. Nakushukuru sana kijana wangu, umetoa msaada mkubwa sana na muhimu kwa binti yangu. Lakini nakushukuru sana, nimezungumza na madaktari hapo Mloganzila, wamenisimulia kila kitu ambacho kimetokea na wamesema kwamba bila wewe kumleta hapo hospitali mapema, basi inawezekana kabisa binti yangu angepoteza maisha. Kwa hivyo nashukuru sana, mgonjwa anaendelea vizuri, asante sana kijana. Alikuwa anazungumza vile huyu mzee ambaye alisema kwamba sasa hivi yuko Arusha anaelekea airport kupanda ndege ya kukodi ili kusudi awahi kuja Dar es Salaam. Kwa hivyo muda wote usiku huu ataingia Dar es Salaam. Kwa hivyo sasa kijana wangu, nakuomba sana uendelee kuwepo hapo, nitakukuta hapo muda wote wale ambao nitakuwa nimefika. Usijali, nitakulipa pesa yoyote kwa muda wako mwingi ambao utakuwa umetumia. Alikuwa anazungumza vile kwenye simu mzee yule. Hapana mzee, mimi kuwepo kwangu hapa sio kwa ajili ya malipo, nimemsaidia tu huyo dada vizuri tu, na kwa sasa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa karibu naye. Alikuwa anazungumza vile kijana wetu Elisha akiwa anaonyesha kutokuhitaji malipo yoyote yale kama ambavyo mzee alikuwa amesema. Elisha alijumuika na wenzake kwenye chumba cha kusubiria ambako alikaa kwenye kiti chake. Alikuwa anawaza jambo hili na lile tu, hasa juu ya Veronica Kingemali ambaye sasa alikuwa ni mama wa haja kabisa, japo hakuwa amepoteza uzuri wake ambao alikuwa nao. Elisha alikuwa anakumbuka jinsi Veronica alivyokuwa anampokea pale kwenye nyumba ya chuo cha mifugo na kumwingiza chumbani kwake. Anampatia chai pamoja na maandazi na kisha anavua nguo zake na kuanza kuchezea kidudu chake, na huku yeye akiwa kama alivyozaliwa. Hata wakati mwingine alikuwa anachezea kunde kwa mikoa wake na baadaye kutumia mtindo wote ambao angeona kwamba unafaa kuingiza mwiko kwenye kibuyu na kuanza kukoroga harage. Elisha alikuwa anazidi kukumbuka wakati fulani akiwa darasa la 5, yani miezi miwili kabla Veronica hajamaliza chuo. Ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa alipojikuta alikuwa anamwaga uji wa mnazi kwenye chungu cha Veronica. Hakika Veronica alishtuka kweli kweli siku ile, na alionekana kufurahia kweli kweli mchezo maradufu. Na ndio kama mapenzi yakaongezeka maradufu zaidi, na sasa aliongeza mitindo na machejo ya kupeana dudu na mtoto Elisha ambaye hakuwa kama wakati alipokuwa anaanza. Elisha alikuwa anazidi kuwaza hayo yote, na huku alikuwa anajua fika kabisa kwamba hata kama akikutana na Veronica Gigimali leo hawezi tena kumtambua, hata kama kimtambua basi hawezi kumruhusu hata amsogelee kwa jinsi vile ambavyo alikuwa amechakaa na kutopea kabisa kwenye umaskini. Umaskini mbaya sana kusema ukweli. Alikuwa anazungumza pale tu Elisha moyoni, na huku alikuwa anapiga mwayo mrefu. Ilikuwa ni uchovu wa njaa ambayo alikuwa anaisikia. Hata macho yake yalikuwa ni mazito kweli kweli kwa kutopea kwenye usingizi. Majira ya saa 11 za alfajiri ndani ya wodi nambari 4 ya ghorofa nambari 5, mgonjwa aliyekuwa ameletwa ndani ya chumba hiki mida ya saa 7 za usiku anafumbua macho, anatazama pembeni ambako anawaona wagonjwa wengine walikuwa wamelala kwenye vitanda. Anatambua vizuri kwamba hawa ni wagonjwa na hapa ilikuwa ni hospitali. Ilikuwa ni barabara ya kuona vitanda vya wagonjwa ambavyo vilikuwa na maandishi yaliyosomeka muhasi. Msichana huyu anajikagua mwenyewe na kujikuta alikuwa amelala juu ya kitanda kama wenzake, na huku alikuwa amefunikwa na shuka mpaka kifuani. Mrembo huyu alikuwa amevaa lile gauni la bluu bila nguo nyingine yote ndani. Mkono wake wa kushoto ulikuwa umedungwa na sindano ya drip ambayo ilikuwa imepitisha mrija mwembamba kutoka kwenye kifuko cha maji ambacho kilikuwa kimetundikwa kwenye mnara mdogo wa chuma kuelekea kwenye mkono wake. Mrembo huyu anaitwa Evelyn ama Dr. Evelyn, kwa maana kwamba ni daktari wa binadamu. Yeye ni maalum kwa magonjwa ya kina mama. Evelyn ama Eva anakumbuka kilichomtokea pale mabanda ya kuku Luguruni masaa machache yaliyopita. Anakumbuka wakati anatoka kuacha gari lake kwa yule kijana aliyekuwa amesimama kwenye mlango wa lile banda ambalo Eva hakujua kabisa matumizi yake yalikuwa ni yapi, japo alikuwa anahisi kabisa kwamba lile banda ni makazi ya huyo kijana aliyekuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mfanyakazi ama alikuwa ni mlinzi tu katika eneo hilo. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya tairi lake la pili la gari lake kupata pancha, mara baada ya lile la kwanza ambalo alikuwa ameliacha kwenye kituo cha mafuta cha Luguruni ili kusudi wazibe, naye angelipitia wakati anarejea kutokea kule mabanda ya kuku ambako alikuwa anaelekea kuangalia ujenzi wa nyumba yake ya pili, ya kwanza ikiwa ni ile ambayo anaishi sasa huko Goba. Dr. Evelyn ambaye anafanya kazi kwenye hospitali ya Jeshi la Wananchi Lugalo chini ya Wizara ya Afya, yani sio mwanajeshi, anakumbuka ukarimu wa kijana yule ambaye alikubali kulinda gari lake mpaka pale ambapo atakaporejea, na huko alikuwa anakubali kabisa kuacha safari yake. Dr. Evelyn anakumbuka wakati anaondoka pale alipoliacha gari lake, alielekea barabarani kufuata tairi la gari lake, na ile tu anageuka kumtazama kijana huyo mwenye moyo tofauti na vijana wengine wengi wa jiji hili la Dar es Salaam, kwa sababu lazima angeombwa pesa ya malipo ya kutazama tu gari lake. Ile tu alipogeuka anakutana na macho ya kijana huyu yenye kustaajabu kweli kweli, kana kwamba alikuwa ameona kitu fulani ambacho kilikuwa kinashangaza ama kuvutia kwake. Eva anajizuia kucheka, anaishia kutabasamu, na huku alikuwa anatazama mbele. Na wakati huo sasa akaliona gari lilikuwa linakuja kwa kasi upande wake kuelekea upande wa Luguruni. Mwanzo alikuwa anatamani kuomba lifti kwenye gari hilo, lakini alipoona kwamba lilikuwa na mwendo ule mbaya, akaona bora tu alipishe liende. Kwa hivyo akasogea pembeni ya barabara, na huku alikuwa analitazama hilo gari ambalo lilikuwa linakuja kwa spidi kali kweli kweli upande wake. Dr. Eva anakumbuka lile gari lilipofika tu karibu yake likaacha njia na kumzoa vibaya mno, akatupwa mita kadhaa pembeni ya barabara. Anajaribu kuinuka lakini anashindwa kabisa kutokana na maumivu ya mbavu ambayo alikuwa ameyapata. Anabaki ametulia chini tu, na sekunde chache mbele anamwona mama mtu mzima alikuwa anakuja na kumtazama kwa macho ya uoga na hofu kubwa. Eva akiwa anajua kabisa kwamba huyu mama ndiye ambaye alikuwa anaendesha gari, anatamani kumwomba msaada, lakini anashindwa kabisa hata kutoa sauti kwa sababu mbavu zake zilikuwa ni kama zimembana kweli kweli kutokana na ile ajali. Dr. Eva ama Evelyn anamwona yule mama alikuwa anaanza kuondoka kwa maana kwamba alikuwa anamkimbia.
Evelyn anatamani kweli kweli kumwomba msaada kwamba simwache, badala yake ampeleke hospitali na kwamba matibabu yake angelipia yeye mwenyewe, lakini bado sauti ilikuwa inakataa kabisa kutoka, na huku alikuwa anajihisi mwili mzima ulikuwa unaanza kukosa nguvu na macho yalikuwa yanaanza kuwa mazito. Eva anakosa kabisa imani na huyu kijana fukara, anajua fika kabisa kwamba akipoteza maisha itakuwa ni faida kwa kijana huyu, kwa sababu atachukua gari pamoja na pesa zote ambazo zilikuwepo ndani ya gari ili kusudi afanye zimsaidie kwenye maisha yake. Eva anazidi kukumbuka kwamba alimtazama yule kijana kwa macho aliyokosa kabisa nguvu. Alikuwa anatamani kumweleza kwamba yeye ndiye tegemeo lake na amuokoe, lakini alikuwa anashindwa. We mama, subiri kwanza, mbona sasa unamwacha huyu dada hapa? Eva anakumbuka vizuri kabisa jinsi alivyomsikia yule kijana fukara alivyokuwa anazungumza vile. Hapo sasa moyo wake ukatabasamu kwa kuona nia thabiti ya kijana yule kumsaidia, hasa pale alipoendelea kuzungumza. Hawezi kumwacha hivi hivi hapa, lazima tumpeleke hospitali. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kauli ambayo kijana yule fukara alitoa pale barabarani. Wakati huo macho yake yalikuwa yanazidi kuwa mazito, aliyafumba na huku alikuwa anahisi kijana yule alikuwa anamnyanyua. Hapo sasa Evelyn hakujua kabisa kile ambacho kilichoendelea mpaka alipokuja kustuka na kujikuta alikuwa amelala hapa kitandani muda huu na kuvishwa kanzu hili bila nguo yoyote ndani. Lakini hiyo haikumshangaza kwa sababu yeye kitaaluma ni daktari na anajua kabisa kwamba ni kawaida kwa mgonjwa kuwa hivi. Eva anajaribu kujisemesha kwa sauti ya chini sasa. Oh, kumbe sasa hivi naweza kuzungumza. Anajisemea vile Eva mwenyewe, na hapo sasa nakumbuka kuwajulisha wazazi wake kile ambacho kilichomtokea, lakini hakuwa na chochote zaidi ya lile gauni tu la hospitali ambalo alikuwa amevalishwa. Anajiinua kidogo na kisha kutazama juu ya kimeza kidogo pembeni ya kitanda. Hakuwa na kitu chochote ambacho pengine kinamhusu yeye, sio simu yake wala pochi yake ndogo ambavyo alikuwa navyo. Mara ya mwisho pochi hiyo ilikuwa na pesa kiasi cha shilingi 200,000. Eva anatazama kwenye vikabati vya chini vya ile meza. Hapakuwepo na nguo zake kama ilivyo kawaida na utaratibu wa mgonjwa anapolazwa. Hapo sasa Eva akaanza kukumbuka pete zake pamoja na mkufu wake wa dhahabu, japo alikuwa anajua kabisa kwamba kiutaratibu lazima wangemvua vyote wakati wa kutibiwa, lakini akajikagua haraka haraka na kuona kwamba hakuwa na hivyo vitu vyake vyote vya thamani. Sikufikiria kabisa kama yule kijana anaweza kufanya kama hivi. Alikuwa anawaza vile tu Evelyn, na huku alikuwa anakumbuka kwamba alikuwa ameacha gari lake kwa yule kijana. Hasa kama atakuwa ameweza kunibia pete, cheni pamoja na mkufu, simu na zile pesa kidogo tu, si atakuwa amevunja na gari langu lote na kuiba kila kitu ambacho kipo kwenye gari pia. Alikuwa anawaza vile tu bidada Evelyn, na huku alikuwa anageuka na kutazama mlangoni ambako huko kulisikika vishindo vya watu kadhaa ambavyo hivi vilikuwa vinaingia mle ndani ya kile chumba kilichokuwa na vitanda sita vya wagonjwa, sambamba na sauti za wanaume ambao walikuwa wanazungumza. Yaani dokta, ningekuwa najua mapema kabisa kwamba binti yako ndio yuko hapa, ningekuja usiku ule ule. Bahati ni kwamba huyo kijana aliamua kumleta hapa hospitali. Ilikuwa nasikika sauti ya mwanaume yule wa kwanza, na huku Eva alikuwa anatazama mlangoni kwa hamu kubwa kweli kweli, akiwa anasubiria kuona watu gani ambao walikuwa wanaingia kama watakuwa wanahusiana naye. Kijana mwenyewe ni mtu wa hovyo kabisa yule. Yaani aliponipatia hii taarifa sasa hivi apokee tena simu zangu. Nimeshajaribu kumpigia zaidi ya mara 10 lakini naona apokee kabisa simu. Atakuwa ameshakimbia na simu ya binti yangu yule. Alikuwa anasikika mwanamume wa pili ambaye Evelyn alitambua kabisa sauti yake mara moja kwamba alikuwa ni baba yake mzazi. Dunia imebadilika sana kaka, tena huyo kijana alijitahidi kweli kweli hata kaamua kukupokelea simu na kukupatia taarifa ya binti yako kwamba yuko hapa hospitali. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanamume wa kwanza, na wakati huu alikuwa anaibukia chumbani. Eva alimuona baba yake mzazi kabisa akiwa ameongozana na mwanamume mwingine mtu mzima kama yeye, ambaye licha kuvaa nguo nadhifu, lakini pia alikuwa amevalia koti refu jeupe na mkononi alikuwa ameshikilia karatasi fulani mfano wa faili. Walikuwa wameongozana na wanawake wawili ambao walikuwa wamevalia magauni meupe. Lakini pia sio mbaya. Muhimu alinijulisha kuhusu hili jambo, hivyo vingine basi vitafuata baadaye. Ilikuwa ni sauti ya kiume, sauti ambayo Eva alitambua mara moja kwamba ilikuwa ni sauti ya baba yake mzazi. Eva akajikuta alikuwa na tabasamu katika moyo wake kwa kuona kwamba baba yake alikuwa ameshafika. Oh, tena afadhali amesharudisha fahamu zake jamani.
Anazungumza pale muuguzi wa kike, na huku wote walikuwa wanamsogelea Evelyn ambaye huyu licha ya furaha kubwa ambayo alikuwa nayo mara baada ya kumwona baba yake mzazi, lakini pia alikuwa anamfikiria kweli kweli kijana yule ni kwa nini alikuwa amefanya kitu kama kile, na kitu ambacho kilikuwa kinamuuma zaidi ilikuwa ni simu yake ambayo ilikuwa na kumbukumbu zake nyingi kweli kweli. Okay Stella, hebu sasa nenda kaandae chumba kule VIP. Alikuwa anazungumza vile huyo dokta, na huku alikuwa anamtazama moja kati ya wale wauguzi wa kike ambaye aliondoka mara moja pale kwenye hicho chumba. Unaendeleaje mwanangu? Aliuliza vile swali baba yake na Evelyn, na huku ilikuwa ndio mwanzo wa salamu na maongezi ya Evelyn kumsimulia baba yake kile ambacho kilikuwa kimetokea jana jioni mpaka yeye kuwa hapa hospitali. Kijana wetu Elisha hakumbuki kabisa aliacha saa ngapi kuanza kile ambacho alikuwa anawaza. Lakini kile ambacho alikuwa anakumbuka ni kwamba alishtuka mida ya saa 12 za asubuhi na kujikuta alikuwa amelala juu ya kiti kile kile kama ambavyo ilikuwa baadhi ya wenzake, na huku wengine walikuwa nainuka kwenda kutazama wagonjwa wao. Hapo na yeye akainuka na kwenda kumtazama mgonjwa wake pia. Elisha alifuata maelekezo ya jana akapanda lifti ambayo kiukweli hii ndiyo ilikuwa ni sehemu yake ya kwanza kabisa kupanda kitu kama hiki, lakini haikumpatia shida sana kwa sababu palikuwepo na watu wengine ambao hawa walikuwa wanapanda kwenye lifti hiyo pia kuelekea juu. Mara baada ya kushuka kwenye ghorofa ya pili, kijana wetu Elisha alitembea taratibu na kwa umakini mkubwa alikwenda mpaka kwenye chumba ambacho usiku uliopita alikuwa amelazwa Eva, na hata alipokifikia akaingia ndani kwa utulivu kabisa, na moja kwa moja alikwenda mpaka kwenye kitanda ambacho jana alikuwa amelazwa mgonjwa wake. Ilimshtua kweli kweli Elisha, sijui alikuwa anawaza kitu gani, lakini ni kama alipata wazo la haraka na kumfuata nesi ambaye alikuwa anasukuma toroli lililokuwa na dawa hivi. Samahani dada, eti kuna mgonjwa alikuwa kwenye kitanda kile pale, yuko wapi? Aliuliza vile swali kijana wetu Elisha. Oh, yule msichana ambaye hajulikani jina. Nenda ghorofa ya 5 chumba nambari 4 yupo kule. Alizungumza pale nesi na Elisha akatoka nje ya kile chumba na kuelekea kwenye lifti kwa ajili ya kwenda ghorofa ya 5 chumba nambari 4 kama ambavyo nesi huyu alikuwa amempatia maelekezo. Sasa watu walikuwa wameshaanza kuingia kwenye wodi kutazama wagonjwa asubuhi hii ya leo. Ilikuwa ni mbaya sana kusema kweli baba. Nilishindwa kabisa hata kuzungumza. Nilimwona yule mwanamke alikuwa anataka kuondoka niache pale pale nife tu mwenyewe. Alikuwa anasimulia vile binti Evelyn kile ambacho kilikuwa kimemtokea jana jioni. Yaani bila kuwepo yule kijana baba ningefia pale pale barabarani na hapa kabisa. Alikuwa anazungumza vile Evelyn wakati anamsimulia baba yake mkasa mzima. Ni jambo la kushukuru sana mwanangu, lakini ndio hivyo tena, amekimbia na simu yako na vitu vyako vyote, na hata hilo gari lako na pesa zako zote atakuwa ameshakimbia navyo vyote pia. Alikuwa anazungumza vile baba yake na Eva ambaye huyu muda wote alikuwa anaitwa dokta kabla yule dokta mwingine hajamsemesha. Sasa dokta, kwa kuwa Evelyn amepoteza hata bima yake pia, itabidi tufanye mpango haraka kusudi tumuingize kwenye system ya bima kwa bima yako wewe. Inaonyesha kwamba huyu ambaye alimleta hapa mwanzo alitumia mtindo wa malipo ya moja kwa moja, yani cash. Alikuwa anazungumza pale daktari. Aisee, huyu mwizi ni mtu wa ajabu sana. Sijawahi kuona mwizi mwenye moyo kama huo. Alikuwa anazungumza pale baba yake na Eva na wote wakacheka kasoro Evelyn ambaye huyu alikuwa anawaza sana juu ya simu yake, maskini ya Mungu. Sasa Eva, wacha kwanza nikafanye mpango wa kuhamisha malipo yako kwenye bima, lakini pia atakuja nesi hapa kukuhamisha na kukupeleka VIP. Alikuwa anazungumza vile babake na Evelyn, na kisha yeye na wenzake wakatoka nje ya ile wodi. Walimwacha Eva peke yake pamoja na wale watu wengine ambao walikuwa wamekuja kuwatazama wagonjwa wao pia. Lifti ambayo ilikuwa na watu kadhaa, mmoja wapo akiwa ni kijana wetu Elisha, ilisimama kwenye nambari 5 na wakashuka watu wawili, na mmoja wapo alikuwa ni Elisha ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na uchovu wa kulala kwenye kiti usiku kucha, ambaye sasa alianza kutembea taratibu, na huku alikuwa anahesabia vyumba vya wodi na kusoma namba ambazo zilikuwa zimeandikwa juu ya milango ya vyumba hivyo. Mpaka alipokifikia chumba nambari 4, Elisha alitabasamu kidogo, akijua kabisa kwamba sasa anakwenda kumtazama yule mwanamke ambaye kama atakuta ni mzima basi angemwaga kwamba anakwenda kubeba maji kule hotelini kibaruani kwake, na kisha angerejea tena jioni kumtazama mgonjwa wake vile ambavyo angekuwa anaendelea.
Lakini ile tu akiwa anaukaribia ule mlango, mara akawaona watu wanaume wawili ambao hao walikuwa wanatoka nje. Mmoja alikuwa amevalia koti jeupe ambalo hili lilikuwa linamtambulisha kwamba alikuwa ni dokta. Walikuwa wameongozana na muuguzi wa kike. Elisha akajikuta alikuwa anashtuka kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kuiona sura ya mmoja kati ya wale wanaume watu wazima. Hakika alishtuka kweli kweli Elisha. Yaani kama wale wanaume wawili wangemtazama Elisha wakati ule na wangegundua kwamba Elisha alikuwa ameshtuka kweli kweli mara baada ya kuwaona, ungesema kwamba alikuwa amemwona mtu mkali ambaye alikuwa ameshika silaha hatari hivi. Mzee Makenga, alikuwa anajisemea vile tu Elisha kwa sauti ya chini iliyokuwa na mshangao mkubwa kweli kweli na mshtuko mkubwa pia. Na huku alikuwa anamtazama huyu mwanamume mtu mzima ambaye huyu alifuatana na huyo dokta pamoja na nesi pia. Na kumbe naye pia anafanyia kazi kwenye hospitali hii. Alikuwa anajisemea tu vile Elisha kwenye moyo wake, na huku alikuwa anapishana na wale watu watatu ambao wakati wanatoka yeye alikuwa anaingia ndani ya wodi nambari 4. Inaonekana kwamba atakuwa ananijua Alikuwa anawaza vile tu Elisha, na huku alikuwa anageuza uso wake kuwatazama wale watu watatu ambao walikuwa wameongozana na mzee Makenga ambaye huyu alikuwa ameustua moyo wa Elisha ambao sasa walikuwa wanapotelea kule koridoni. Japo ilikuwa ni zaidi ya miaka 7 imepita mpaka sasa, lakini Elisha alikuwa anamkumbuka vizuri kabisa mzee huyu. Elisha alikuwa na uhakika kabisa kwamba alikuwa hajamfananisha hata kidogo. Huyu alikuwa ni Dr. Saido Makenga, mtu ambaye hakuna hata mmoja katika familia yao ataweza kumsahau katika maisha yoyote, kwa sababu mzee Makenga ni mtu ambaye aliwahi kuinyima amani familia yao na kuisababishia hali ya umaskini wa kudumu mpaka sasa. Hata kuondoka kwa mzee huyu kule Songea iliwapatia afueni, lakini leo anakutana naye tena ghafla tu hapa hospitali kiasi cha kuogopa asije akamdhuru msichana wa watu kutokana na chuki yake dhidi ya familia yao. Wakati haya yote yanatokea, Evelyn yeye akiwa kule kitandani anapeleka macho mlangoni, anamwona yule kijana wa jana, yani yule kijana ambaye alimwachia gari kule mabanda ya kuku kule. Evelyn anahisi pengine alikuwa amemfananisha tu, sio yeye, lakini anamuona yule kijana alikuwa amesimama katikati ya chumba kile cha kulazia wagonjwa, na kwa alikuwa ameshikilia mfuko wake mkononi, anatazama kushoto na kulia. Hata anapotazama upande alipo yeye pia na macho yao yanapokutana, anamwona yule kijana alikuwa amevaa nguo zile zile chakavu za jana jioni. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba kijana huyu hakuondoka pale hospitali tangu alipofika jana kumleta yeye. Wote wanatabasamuliana tu, ikiwa ni ishara ya kwamba walikuwa wameonana na kutambuana. Ingekuwa ni vigumu kweli kweli kwa Eva kumsahau kijana huyu, licha kwamba walikuwa wameonana muda mfupi tu kabla ajali haijatokea. Jamani, tulimuhisi vibaya tu kaka wa watu, pengine hakusikia hata simu wakati ilipokuwa inaita. Alikuwa anajisemea tu Eva, na huku tabasamu lilikuwa limetawala usoni mwake muda wote. Macho yake yalikuwa yanamtazama kijana huyu ambaye alikuwa anakuja taratibu, na mkononi mwake alikuwa ameshikilia kile kifuko, na hali ya uchovu ilikuwa inaonekana wazi kabisa usoni mwake. Ni wazi kabisa kwamba kijana huyu alikuwa amelala kwa tabu sana usiku ule. Evelyn alimtazama tu kijana wetu ambaye huyu alikuwa anasogea kitandani kwa mwendo wa haraka haraka, na huku kila mara baada ya hatua mbili tatu alikuwa anageuza shingo na kutazama nyuma. Alikuwa anaangalia kama kuna mtu alikuwa anamtazama ama alikuwa anamtarajia kuwa anaweza kuingia muda wote ule pale. Pole sana jamani, kumbe umewahi muda wa kutazama wagonjwa, alizungumza pale Eva kwa sauti ya ustaarabu kabisa, sambamba na tabasamu usoni mwake, na huku alikuwa anamtazama kijana yule Elisha ambaye huyu alikuwa ameshafika mahali pale kilipokuwa kitanda. Hapana, sikuweza kabisa kukuacha peke yako kutoka jana kwa sababu nimelala hapa hapa hospitali kwenye kiti tu. Alikuwa anazungumza pale Elisha, na huku alikuwa anamtazama Eva ambaye huyu kiukweli licha kwamba alikuwa kwenye kitanda cha hospitali, lakini pia uzuri wake ulikuwa ni wa kushangaza kweli kweli. Oh jamani yangu, nakushukuru sana, yaani umeacha kila kitu chako na kulala hapa hospitali kwa ajili yangu tu. Alikuwa anazungumza pale Evelyn kwa sauti ambayo ilikuwa inamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza kinatoka kwenye moyo wake kabisa. Usijali kabisa dadangu, kazi zangu ni daiwaka tu, usiku anacho kupoteza usiku. Alizungumza pale Elisha ambaye mara baada ya hapo akamkabidhi Evelyn ule mfuko wake uliokuwa na vitu vyake vyote. Dada, vitu vyako vyote hivi hapa nilipewa na madaktari jana usiku.
Alizungumza pale Elisha, na hapo sasa Eva alipokea ule mfuko wake na kisha kuchungulia ndani ambako kulikuwa na simu, kulikuwa na nguo zake zote kuanzia suruali, t-shirt, sidiria pamoja na hata ile nguo yake ndogo ya ndani pia. Hata Evelyn alipoiona akajikuta alikuwa na tabasamu kwa aibu, kwa maana kwamba alijua kabisa kwamba Elisha alikuwa ameshaiona hiyo nguo ya ndani pamoja na viatu vyake vya kutumbukiza pia. Wewe ndiye ambaye uliziweka ndani ya mfuko ama? Aliuliza vile swali Evelyn, na huku alikuwa anachukua kipochi chake kidogo na kisha kukifungua, na huku ndani akikuta kulikuwa na vitu vyake vyote vya thamani kama vile pete, heleni pamoja na mikufu ya dhahabu pia. Hapana dada, wala usiwe na wasiwasi kabisa, alijibu vile Elisha, na wote wakajikuta walikuwa wanacheka kwa pamoja. Lakini pia Eva alikuta kulikuwa na simu yake, kulikuwa na bahasha pamoja na funguo za gari lake. Kwa ufupi ni kwamba kila kitu chake kilikuwa salama kabisa. Jamani, hivi gari litakuwa salama pale kwako ambako niliacha jana kweli? Aliuliza pale swali Evelyn, na huku alikuwa anamtazama tu Elisha ambaye huyo kiukweli ni kama alikuwa anaonekana kwamba kama anaweza kuaga muda wote hivi, kwa sababu mara kwa mara alikuwa anatazama upande wa mlangoni, hasa kila mtu pale ambapo alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anaingia. Hapana dada, pale hawezi kuiba mtu yoyote ule, ni nyumbani kwa mjeshi pale, wanapaogopa sana. Alizungumza pale Elisha, na huku alikuwa anaingiza mkono wake mfukoni na kuibuka na noti 4 za shilingi 10,000 10,000. Alafu na yule mama aliyekugonga pia alitoa hii pesa hapa ya matibabu. Alizungumza pale Elisha, na huku alikuwa anampatia Evelyn zile noti 4 za shilingi 10,000 10,000. O, hizo chukua tu wewe anko, tena ngoja nikuongezee pesa nyingine hapa. Alizungumza vile Eva, na huku alikuwa anafunua bahasha yake na kuchomoa noti kadhaa za shilingi 10,000 10,000. Ni za nini sasa hizi zote dada? Hapana, wewe chukua tu hizi pesa zote, utaongezea kwenye matibabu yako tu. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na huku alikuwa anampatia Eva zile shilingi 40,000. Kusema ukweli, hiyo ilimshangaza kweli kweli Evelyn, ambaye huyu sasa alimtazama Elisha kwa sekunde chache. Alikuwa anaona wazi kabisa kwamba sio tu ajabu ya kijana wa kisasa awe na roho nzuri ya kukataa pesa kama huyu, eti kwa ajili ya huruma ya kimatibabu tu. Lakini alikuwa anaona wazi kabisa kwa muonekano wa kijana huyu, alikuwa na kijana ambaye alikuwa anahitaji sana pesa kuliko hata yeye Eva ambaye alikuwa juu ya kitanda cha hospitali vile ambavyo alikuwa anahitaji pesa. Wala usijali kabisa anko, mimi natibiwa kwa bima na babangu tayari ameshafika hapa, atasimamia kila kitu. Na tena alikupigia sana simu lakini hukuwa unapokea simu zake. Alikuwa anazungumza pale Eva, na huku alikuwa anampatia Elisha zile pesa ambayo huyu alipokea. Nakushukuru sana dadangu, japo ni pesa nyingi sana, lakini pia simu ya baba nayo sikuwa nasikia ilivyokuwa inaita. Pengine alikuwa anapiga wakati mimi nikiwa nimeshasinzia tayari. Alikuwa anazungumza pale Elisha akionyesha kushukuru kutokea moyoni mwake kabisa. Usijali kabisa anko, na nitakuandalia zawadi nzuri zaidi mara baada kutoka hospitali. Baba atafurahi sana mara baada kukuona. Alikuwa anazungumza pale Eva, na huku alikuwa anamtazama Elisha ambaye huyo alimuona kama ndio alikuwa ni mkombozi wake hivi. Elisha bila kuzihesabia kabisa zile pesa alizoweka mfukoni mwake, na kisha alimgeukia tena Evelyn. Dada, basi acha mimi niondoke hapa, baba yako nitamwona hata wakati mwingine. Alikuwa anazungumza pale Elisha, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na nia ya kuondoka kiasi cha kumtia wasiwasi Evelyn juu ya kijana huyo. Hapana unko, itakuwa ni vizuri kama ukimsubiria baba, kwa sababu alikuwa anataka kufahamu. Alikuwa anazungumza pale Eva, lakini hiyo haikusaidia kabisa. Lakini dada, hii ni kwa faida yako wewe. Lazima niondoke mimi sasa hivi kwa sababu yeye ni dokta na akijua kama uko na mimi hapa anaweza hata akakufanyia kitu kibaya. Alikuwa anazungumza pale Elisha, na huku alikuwa anataka kuanza kuondoka. Hiyo ilimshtua kweli kweli Eva, ambaye huyo hakutaka kuamini kwamba pengine Elisha aliwahi kumwibia huyo dokta ama alishawahi kumfanyia jambo baya, na ndio maana alikuwa anamuogopa ama alikuwa na wasiwasi na kisasi cha dokta. Na pengine sio kwamba alikuwa anamhofia yeye, labda pengine alikuwa na hofu ya kuitwa polisi na kukamatwa. Lakini kama huyo kijana ni mwizi, basi mbona asingeleta vitu vyake vyote na pesa ambavyo ameleta hapa leo? Anko samahani bwana, naomba subiri kwanza, kwani huyo dokta ulimkosea kitu gani mpaka umwogope kama hivyo? Aliuliza pale swali Evelyn, na huku alikuwa anamtazama tu Elisha kwa makini mkubwa kuona kama jibu lake litakuwa sahihi ama atadanganya. Hapana, mimi sijamkosea hata kidogo, Lakini ametokea kuichukia sana familia yetu kutoka zamani kiasi cha kuisababishia maisha magumu sana mpaka leo. Na tumekuwa na umaskini mkubwa sana kwa ajili yake. Kisa tu baba alikataa kumuuzia shamba lake. Basi akatufukuza hata kwenye nyumba yake ambayo tulikuwa tumepanga. Alafu akazuia kabisa baba asiajiriwe kwenye kiwanda chochote kile. Sasa hapo baba alikosa kazi na familia yetu ikawa ni maskini zaidi mpaka leo. Alikuwa anazungumza vile tu kijana wetu Elisha akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi na usalama wa Eva. Ukweli kauli hiyo ilimsisimua kweli kweli Eva. Alikuwa anaona kwamba kijana huyu anajali sana kuhusu yeye, kiasi kwamba Eva akajikuta alikuwa na tabasamu tu, na huku alikuwa anamtazama Elisha ambaye mpaka hapo hakuwa anamjua kabisa hata jina lake alikuwa anaitwa nani. Basi ondoa kabisa hofu yako anko ulionayo. Mimi hapa ni dokta, hawezi kabisa kunipatia dawa ama kunifanya kitu chochote kile nisijue. Lakini pia babangu ni daktari mkubwa sana na anafahamiana na madokta wakubwa tu hapa nchini. Anaitwa Dr. Saidu de Makenga. Alitambulisha vile Evelyn ambaye huyu alishangaa kweli kweli kumwona kijana huyu alikuwa na ganda kwa sekunde chache. Alikuwa anamtazama usoni kwa macho ya mshangao kama vile alikuwa ameona mzimu hivi. Na kumbe wewe ni mtoto wa mzee Makenga. Na ndio maana nimemwona alikuwa anatoka humu. Alikuwa anazungumza vile Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hofu kubwa kweli kweli, kwa sababu alikuwa anakumbuka jinsi mzee huyu alivyobadilisha maisha yao na kuyafanya kuwa ni maisha magumu kweli kweli hapa duniani na umaskini wa kudumu kweli kweli walikuwa na uvaa. Sasa huku Dar es Salaam itakuwa vipi? Si atajikuta akiwa anadhoofika kiasi cha kupoteza kabisa maisha? Hiyo ilimshtua kweli kweli bidada huyo Evelyn na kutaka kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anakihisi. Unataka kuniambia kwamba huyo dokta ambaye unamzungumzia kwamba aliitesa sana familia yenu ni ndio baba yangu au? Aliuliza vile Eva kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao. Dadangu, nafikiri kwamba inatosha kuishia hapa tu. Naomba usimwambie kabisa babako kama mimi ndiye ambaye niliyokusaidia kukuleta hapa hospitali. Nahisi kabisa kwamba sintokuwa na maisha kabisa kama akigundua kwamba niko hapa hospitali. Mimi hapa Dar es Salaam ni mgeni kabisa dadangu, sina uwezo wa kujificha popote pale wala kuhama pale ambapo naishi kwa mjeshi. Naomba utumie mtu aje kuchukua gari lako pale nyumbani, lakini nakuomba sana dadangu, baba yako asipajue kabisa pale ambapo mimi naishi, kwa sababu nahisi kabisa maisha yangu yatakuwa hatiani. Alikuwa anazidi kusisitiza vile Elisha, na alizungumza vile kisha alianza kutembea kuondoka kwenye wodi ile. Na sio kwamba Eva hakuifahamu tabia ya baba yake ya ubabe na matumizi mabaya ya nguvu zake za kiuchumi na madaraka. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba babake alikuwa ni mbabe kwa watu maskini, ndio. Lakini hii ya leo ilikuwa ni tofauti kidogo. Yaani aliweza vipi kuwatendea uovu watu wema kama hawa? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Eva. Anko samani na kuomba usubiri kwanza mara moja. Alizungumza vile Eva, lakini Elisha hakugeuka nyuma. Alikuwa anatembea kwa haraka haraka kutoka nje. Eva alishindwa kabisa kuita kwa sauti kwa sababu watu wangemshangaa mle ndani, kwa vile alikuwa anamsindikiza tu kwa macho mpaka alipopotelea kabisa nje. Hali hiyo kusema ukweli ilimuumiza kweli kweli binti huyo Eva, kiasi kwamba akajikuta sasa alikuwa anatokwa hata na machozi bila kutarajia. Na hata alipojaribu kuyazuia machozi alikuwa anashindwa kabisa, kwa sababu alikumbuka huyu kijana alivyokuwa amehakikisha kwamba alikuwa anapelekwa hospitali kwa ile gari la yule mama aliyekuwa amemgonga, na aligundua kabisa kwamba yule mama alikuwa anataka kumkimbia, lakini kijana huyu akamzuia kwamba lazima yeye apelekwe hospitali. Na kijana hakuweza kabisa kuondoka hapa hospitali mpaka leo. Amelala kwenye kiti kwa ajili yake usiku kucha, maskini ya Mungu, mpaka leo hii anapozinduka. Na ilikuwa ni rahisi sana kwake kukimbia na kila kitu, mpaka gari lake pia angeondoka nalo kwa sababu funguo alikuwa nayo. Ingekuwa ni rahisi sana kwake kuchukua kila kitu, kufungua gari pia na kuchukua kiasi kikubwa cha pesa ambacho alikuwa amekiacha kwenye gari na kuondoka zake, vyote alikuwa anaweza, kwa sababu pale sio kwake tena, anaishi maisha magumu kwenye kile kibanda tu cha mabati. Lakini maskini kijana huyu hakuiba kabisa hata shilingi moja ya kwenye bahasha. Haiwezekani kabisa jamani. Ingekuwa vipi sasa huyu kijana angefahamu kwamba mimi ni mtoto wa Makenga mapema na kuamua kunifanyia ubaya? Alikuwa anajisemea vile tu Eva kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anachukua simu yake na kubofya kidogo. Akaona missed call nyingi kweli kweli za baba yake, na huku simu ilikuwa inapokelewa mara moja tu. Eva akabofya namba ya baba yake na ikaanza kuita pale pale.
Mara baada ya kuhakikisha walikuwa wamesharekebisha mpango wa malipo, Dr. Saidon Makenga aliongozana na Dr. Mkumbo ambaye ni rafiki yake mkubwa mpaka kwenye ofisi ya dokta huyo ambaye taaluma yake ya utabibu ni magonjwa ya mifupa, na ndio sababu hata aliposikia kwamba binti yake alikuwa amepata ajali akampigia Dr. Mkumbo ambaye huyu alikuja mara moja na kuanza kusoma majibu ya vipimo ambavyo hivi vilikuwa vimechukuliwa hapo mwanzo na kuona kwamba zaidi ya kupoteza fahamu, lakini pia kichwani mwake Eva kulikuwa na mvili wa damu ulikuwa umeganda kwenye moja kati ya mishipa yake kichwani, na kama angechelewa kupata tiba kwa muda wa masaa mawili kutoka apate ajali, basi asingetibika kabisa bila kufanyiwa upasuaji, na tena huo unakuwa ni upasuaji mgumu na hatari sana. Hiyo ni kusema kweli kabisa, katika mtu ambaye anapaswa kushukuriwa sana ni huyo kijana aliyehakikisha binti analetwa hapa hospitali mapema kabisa. Alikuwa anazungumzia pale Dr. Mkumbo ambaye huyo sasa alikuwa na Dr. Makenga ofisini kwake. Alikuwa anamuonyesha majibu ya vipimo vya binti yake Eva na tiba ya sindano ya kuyeyusha bonge la damu kwenye mrija wake kichwani. Ukweli kabisa kijana huyu ameokoa maisha ya binti yangu dokta, lakini pia ameniudhi sana, na kama nikimpata nitahakikisha anaozea jela kabisa huyu. Alikuwa anazungumza pale Dr. Makenga ambaye huyu ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameshikizwa sana na kitendo cha kijana huyu kutoweka na vitu vya binti yake vyote pamoja na gari. Dr. Makenga ambaye sasa ni mstaafu na alikuwa amejenga hospitali yake huko Arusha, mara baada ya kumaliza kutazama majibu ya vipimo vya binti yake hapa ofisini, walitoka pamoja na Dr. Mkumbo ili kusudi kwenda kuhakikisha binti yake anahamishwa na kwenda kwenye wodi ya VIP. Lakini wakati wanatoka kwenye mlango wa ofisini, mara Dr. Makenga akaona simu yake ilikuwa inaanza kuita. Akatoa mfukoni haraka sana, na hisia zake zilikuwa zinamtuma kwamba mpigaji alikuwa ni mke wake, yani mamake na Eva. Lakini mara baada ya kuitazama simu hiyo alishangaa kweli kweli kuona kwamba mpigaji alikuwa ni Dr. Eva, yani binti yake. Akili yake inamtuma kabisa kwamba mpigaji alikuwa ni yule kijana aliyemsaidia binti yake. Hiyo inamshangaza kidogo kwa sababu alikuwa amepiga simu mara baada ya kuacha kupokea kwa muda wote. Huyo naona anapiga simu sasa. Usikute hajajua kama mimi nimeshafika hapa hospitali, sasa nataka kunitapeli tu hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Makenga na huku alikuwa anamweleza Dr. Mkumbo kwa sauti ya dharau. Wote waliishia kucheka tu kwa pamoja. Hebu pokea kwanza kusudi tumsikie huyo mpuzi anasemaje. Alizungumza pale Dr. Mkumbo na Dr. Saidon Makenga alipokea simu ile. Halo, habari yako? Alizungumza pale Dr. Makenga kwa sauti ya taratibu iliyokuwa na mtego wa kutapeliwa hivi. Baba, nakuomba uje kwanza kwenye wodi tafadhali sana sasa hivi. Makenga akajikuta alikuwa anainua uso wake na kumtazama Dr. Mkumbo. Wewe ni Eva, inamaanisha kwamba yule kijana ameleta simu yako au? Aliuliza pale Bwana Makenga kwa mshangao kweli kweli. Sio kwamba ameleta simu peke yake baba. Amenipatia kila kitu changu ambacho nilikuwa nacho na wala hakuondoka kabisa hapo hospitali. Amelala hapa hapa kwenye kiti tu mpaka asubuhi baba. Amenitafuta asubuhi hapa mpaka amenipata kisha kuniletea vitu vyangu. Alikuwa anazungumza pale tu Evelyn ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kwamba ni kama alikuwa amekwazika na kitu fulani hivi. Sawa basi, niko njiani nakuja Eva. Alijibu vile mzee Makenga na kisha kukata simu. Tuwai mara moja kwanza daktari, nafikiri kuna tatizo maana uongeaji wa Eva sio wa kawaida kabisa huu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Makenga na huku alikuwa anaongeza mwendo, na Dr. Mkumbo pia alikuwa anamfuata nyuma nyuma. Wote walikuwa wanatembea kwa haraka haraka na huku alikuwa anapishana na kijana mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa nguo chakavu ambaye alikuwa anaifuata lifti. Lakini hawakumjali kabisa kijana huyu kwa sababu hawakuwa kabisa wanamjua wala hakuwa na jambo lolote ile kwao. Zaidi alikuwa amevaa nguo ambazo zilikuwa zimechakaa kabisa. Badala yake wao waliendelea kukimbia moja kwa moja mpaka kwenye wodi nambari 4 ambako walifika mlangoni waliwakuta manesi wawili walikuwa na mkokota Evelyn juu ya kitanda. Walikuwa wanamtoa katika wodi hili nambari 4 na kumpeleka VIP. Vipi Eva, kuna tatizo lolote? Aliuliza vile swali mzee Makenga, na huku yeye pamoja na mwenzake walikuwa wanajiunga kwenye msafara ule wa kumpeleka Eva VIP. Tutazungumza tu baba, alizungumza pale Eva kwa sauti kavu ambayo kila mtu kati yao alijua kabisa kwamba kulikuwa na tatizo hapa. Dakika 10 baadaye tayari Eva alikuwa kwenye chumba nambari 3 cha wagonjwa wenye hadhi ya juu, yani VIP. Kwa ufupi ni kwamba wodi kama hii huwa wanalazwa watu mashuhuri tu na wa kipekee.
Yani kama vile viongozi wa serikali, viongozi wa mashirika makubwa binafsi, wafanyabiashara wakubwa na watu maarufu lakini wenye pesa. Mara baada ya kuhakikisha mgonjwa alikuwa ameshatulia mle ndani ya wodi nambari 3 VIP kitandani, Dr. Mkumbo aliondoka na wale manesi wawili waliwaacha Evelyn pamoja na baba yake wazungumze yale ambayo yalikuwa yanatakiwa kuzungumzwa. Eva, vipi, kuna kitu gani tena? Mbona umebadilika ghafla? Ama huyu kijana amekuibia baadhi ya vitu vyako? Hebu sema mapema ili kusudi tuwahi kumpeleka polisi. Alikuwa anazungumza pale mzee Makenga kwa sauti ya kujimwambafaa hivi, kwa sababu siku zote huwa anapenda kweli kweli kuhakikisha kwamba anamtimizia binti yake kila kitu ambacho alikuwa anahitaji, na mara zote huwa hahitaji binti yake akose amani kabisa na kutendewa ubaya na mtu yoyote yule. Baba, kusema kweli kabisa inabidi ubadilike. Inaweza isiwe na madhara sana kwako, lakini inaweza kuwa na hatari sana kwetu sisi watoto. Hebu ona baba, huyu mtu aliyenisaidia mimi na kuniokoa kwenye kifo ni mtu ambaye ulimtendea ubaya yeye pamoja na familia yao yote baba. Alikuwa anazungumza vile Eva kwa sauti ambayo ilikuwa na uchungu na masikitiko makubwa kweli kweli. Nilimtendea uovu kivipi tena mwanangu, na wapi? Ni familia gani hiyo ambayo unazungumzia? Aliuliza vile swali mzee Makenga kwa sauti iliyokuwa na mshangao na mduao, kwa sababu alisha kuwafanyia watu wengi fitina na manyanyaso ya makusudi kabisa ili kusudi wafeli kwenye harakati zao za maisha, lakini hajawahi kabisa kufanya fitina kwa mtu yoyote wa hapa Dar es Salaam, sehemu ambayo amekaa kwa muda mfupi sana kabla ya jamii ya Arusha, ambako huko ndio alistaafia na kuamua kuishi huko kwa Arusha, ambako alijenga hospitali yake binafsi. Hapo sasa ndipo Eva alipoanza kumweleza baba yake jinsi ilivyokuwa mara baada ya babake huyo kutoka pale kwenye wodi nambari 4 na Dr. Mkumbo. Alieleza jinsi Elisha alivyokuwa na wasiwasi mkubwa juu ya usalama wa yeye Eva kwa mzee Makenga ambaye huyo alikuwa ni baba yake. Hata kijana yule jinsi alivyokuwa mara baada ya kugundua kwamba Eva eti alikuwa ni mtoto wa mtu ambaye aliwasababishia umaskini mkubwa na maisha magumu yeye na familia yake, manyanyaso pamoja na vitisho vingi vya hali ya juu, kisa baba yao alikataa tu kumuuzia eneo. Mzee Makenga hakutaka kabisa kujiuliza mara mbili mbili ili kusudi kufahamu ni nani aliyemfanyia ukatili wa namna hiyo miaka mingi iliyopita. Moja kwa moja alikumbuka Songea ambako huko alinyanyasa kweli kweli familia ya fundi seremala Ernest Mwagama miaka kadhaa iliyopita. Ukweli hakuwa amejali kile ambacho alikuwa amekifanya. Hata mara baada ya kuhama Songea hakukumbuka tena kuhusu familia hiyo ambayo alishawahi kuinyanyasa na kuisababishia maisha magumu, umasikini na mateso ya kuishi kwenye kibanda kidogo cha udongo miaka yote. Na huku alikuwa na uhakika kwamba hata ingekuwaje, mzee Ernest pamoja na familia yake wasingeweza kabisa kumfaa kwa lolote, kwa sababu hakuwa na chochote cha kuomba kwao kama msaada. Lakini leo ameshtushwa kweli kweli na taarifa za kwamba mmoja kati ya mtoto wa bwana Ernest Mwagama eti ndiye ambaye alimsaidia binti yake kutoka kwenye kifo na tena kuokoa maisha yake kabisa, maskini ya Mungu. Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba kama kijana huyu asingemwaisha Eva hapa hospitali, basi Eva sasa hivi inawezekana kabisa kwamba angekuwa ni marehemu, hasa kutokana na tabia ya vijana wengi ambao wakishakuta mtu amepata ajali, wao wanakimbilia kupekua pekua tu na kuiba kila kitu ambacho alichonacho na kisha kumwacha akikata roho pale pale. Lakini hii imekuwa tofauti kabisa kwa kijana huyu ambaye alihakikisha kwamba binti yake anafika hospitali na kumtunzia kila kitu chake vizuri, ambacho leo amemkabidhi kila kitu kikiwa salama kabisa. Achilia mbali kumlipia pesa ya kufungulia jarada la matibabu pale jana, lakini pia amemfanya binti yake apate matibabu kwa wakati kabisa. Hakika hilo lilimgusa kweli kweli bwana Makenga ambaye huyu alisimama kwa muda fulani, alikuwa anatafakari juu ya jambo hilo ambalo kama lingemkuta kijana aliyekosa maadili, basi ni wazi kabisa kwamba binti yake angeokotwa akiwa ameshakata roho. Okay, sawa basi nitazungumza naye na kisha nitamwomba msamaha mwanangu, alizungumza pale mzee Makenga. Hajaacha hata nambari zake za simu baba, utampata vipi sasa? Aliuliza pale swali Eva ambaye huyu alikuwa anaonekana kusikitishwa kweli kweli na kuumizwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Leta funguo ya gari tu, nitamtuma Richard aende akachukue gari lako pale na atamleta kijana huyo kisha nitazungumza naye, alizungumza vile mzee Makenga ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahuzunishwa na kile ambacho alikuwa amekifanya kwa familia hii ya Mwagama ambao leo wamemsaidia binti yake, ndio maana yuko hai mpaka sasa hivi.
Majira ya saa 4 za asubuhi yalimkuta kijana wetu Elisha alikuwa mbizi mwisho, alikuwa anapita kwenye meza ya mitumba, alikuwa anajaribu kuchagua chagua nguo mbili tatu pamoja na viatu, kwa sababu akiwa kule hospitali aliweza kugundua kwamba alikuwa tofauti kabisa na watu wengi sana. Ni yeye peke yake ndiye ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na nguo chakavu na sendo ambazo zilikuwa zimechakaa mno. Kijana wetu Elisha alimaliza kufanya manunuzi, alipata suruali kadhaa za jinsi, matisheti pamoja na viatu pia mbili ambavyo hivi vilikuwa ni vya gharama ya chini kabisa. Lakini pia alinunua mafuta na sabuni pamoja na baadhi ya vyakula ambavyo hivi aliona kwamba vilikuwa vinakaribia kuisha pale kwake. Mara baada ya hapo pia akatuma kiasi fulani cha pesa kwa familia yake kule Songea, na kisha akaelekea mabanda ya kuku kule Ruguruni ambako ndiko alikuwa anaishi maskini ya Mungu. Kilichoendelea hapo sasa kitakuwepo katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Simulizi inaitwa Kibubu cha Wema. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Mtunzi anaitwa Mbogo Edgar.